Mm.
Na lazima watarudi, watakuwa wanakuja hapa na mtoto, kwa sababu mtoto sikaishaingizwa.
Mhm.
Kasema sasa haya mambo haya mbona mtihani? Kaambia sasa mzee, mimi nataka hata huu mji hapa nihame. Akaniambia ni wewe, hata ukihama wewe tayari una password zao, watakupata tu.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikaamua nihame pale mji, nikahamia mji mwingine.
Mm.
Nikawa nimefika nikakutana na mwenye nyumba wangu kijana, kanipokea pale, tukawa tunakaa naye. Sasa pale tangu wameondoka,
Mm. Mm.
waliondoka Jumatano, siku ya Jumanne ya wiki ingine, si ndio?
Ndio.
Ambao ndo kuamkia sasa Jumatano tena. Siku hiyo bana ukaja ugeni, lakini katika namna tofauti.
Mhm.
Kwa maana siku hiyo sasa nilikuwa nimekaa ndani nimelala, yaani nikasikia mtu anaoga juu ya bati langu. Umeona?
Mhm. Juu ya bati.
Juu ya bati. Yaani sio mvua inanyesha, ila unasikia kabisa mtu kama anaoga.
Mm. Kuoga yani unasikia kuna mtu anakanyaga na maji yanamwagika au inakuwaje?
Yaani anachukua ile kikombe anajimwagia, wafu. Kuna muda unamwona anasikilizia anajisugua vile. Yaani hivyo.
Eh.
Sasa na namba ya mwenye nyumba. Yaani kijana nikampigia simu.
Mm.
Bawe, njoo unisaidie bana huko. Mwenye nyumba akaniambia, babu, mimi mwenyewe mambo siyawezi. Wewe pambana tu mwenyewe. Au wewe hauna Mungu wako hata uombe akusaidie.
Mhm.
Nikasema leo patamu hapa. Baadaye yule kijana akanipigia simu.
Mm.
Toka nje vipi? Nikamwambia babu, nilikuwa nasikia mtu anaoga juu ya bati. Kweli tu.
Mm.
Tukamulika na tochi pale pote unyevunyevu.
Mhm.
Kale bwana kakaniambia, bana,
Mm.
basi tu kuwa makini sana, umeona? Kwani umetokea wapi?
Ndio.
Nikamwambia asili ile, maana yake alitaka ajue asili. Sasa wewe msukuma gani unakuwa mnyonge hivyo?
Ndio.
Swali ndo alioniuliza mimi. Kwa nini unakuwa unaishi kinyonge kabisa?
Mm.
Nikamwambia ndugu yangu, maisha yanatupeleka kasi. Akaniambia wewe utaweza, umeona?
Mm.
Sisi tumetoka mbali, lakini waga tunasafiri tunaenda mambali kujitafuta, umeona?
Eh.
Akaniambia babu, hii mitaa yetu ina michezo, umeona?
Ndio.
Sio wewe tu, mimi wapangaji kama wanne waliowahi kuishi hicho chumba wamewahi kuwa wananiambia kwenye huu mti wangu hapa wa mkungu watu wamezunguka.
Mm. Ah.
Sema basi sawa. Kesho ikabidi nimtafute yule mzee.
Mm.
Mzee naye tu nakutana naye nikamwambia, mzee bwana, jana limekuja tena tatizo, sijui ni wale wale walikuja hata kuogea hapo.
Mhm.
Mzee akacheka. Mzee sasa nilivyomuelezea yale mazingira yalivyo, kuna mkungu pale. Akaniambia ni sasa wewe ndio umeenda, yani wanasema sehemu gani zile?
Mm.
Yani zile kama yani ndo kwenye matawi.
Mhm.
Yani hapo ndo upo kwenye matawi yao sasa.
Ndio.
Akaniambia hiyo miti ni mibaya mno, mwambie hata huyo kijana akate hilo mti. Nikamwambia siwezi.
Kwa mti ulikuwa hapo.
Hapo kwenye nyumba.
Mm.
Sasa mimi nikasema nitamwambiaje mtu akate mti wake? Unafahamu ana malengo gani nao?
Mm.
Sawa, nikamwambia yule kijana, ila kijana naye akaniambia ni kweli hata mimi nahisi mti kuna watu kama wanne wamewahi kuniambia kuhusu huu mti. Ila sema kila nikitakaga ni ukate nakosa mteja niuze kama kuni.
Mm. Ah, yani asiukate bure. Mm.
Sasa tumekaa, kesho yake likaja libata, bata mweupe.
Bata huyu wa kula.
Haya mabata tunayofuga manyumbani.
Mm.
Basi likaja ile libata, mimi nikajua limepotea.
Mm.
Siku ya kwanza tukaliacha likalala nje pale kwenye jiwe. Kama tulivyoliacha tukalikuta pale pale.
Mhm.
Siku ya pili hivyo hivyo. Tukawa tunajiuliza huyu bata wa nani?
Yuko pale anafanya nini?
Yaani sasa sisi hapo tulikuwa hatuelewi.
Eh.
Huyu mwenye nyumba wangu ikabidi aanze kuulizia majirani ambao wagao ni wafugaji, labda watakuwa wanaelewa.
Mm.
Majirani kuulizwa, kila mtu hapana, sio bata wangu, sio bata wangu.
Mm.
Sasa siku hiyo tumekaa, mimi nikamwambia Ndugu yangu, leo potelea pote.
Mm.
Tutafute kaunga tu mafuta, tukasonge ugali tumchinje huyo bata tumle.
Mm.
Yeye jamaa akaniambia hapana, mimi sijawahi kuona mnyama wa hivyo na nili mfugo wa design hiyo.
Mhm. Mm.
Mimi namuhisi sio bata huyo, huyo atakuwa hata ni kamera hiyo imetumwa.
Kamera ya kichawi.
Kweli. Nikamuuliza kweli, pale pale nikapata wazo. Nikamtafuta babu. Babu akaniambia ni kweli hiyo ni kamera.
Mm.
Sasa tufanyaje tuitoe? Akaniambia yani hiyo. Tafuteni mteja mumuuzie aje apambane nayo.
Mhm.
Tumeenda tumempata mteja. Mteja anasema twende tukamchukue.
Mm.
Tena sisi ilifika hatua hadi tukamwambia yule mteja, wewe ukiamua hata bure njoo umchukue.
Eh.
Tumefika tu pale tukakuta hayupo. Na anakaga kwenye jiwe lake lile.
Eh. Nani mkakuta hayupo?
Huyo bata hayupo.
Eh. Aha.
Tukasema sasa leo tulivyosema tunamuuza au kumgawa, ndo na yeye akashtuka kuwa na akili akakimbia.
Mhm.
Mzee akaniambia sasa kijana, hizo ndo ishara za kukupa wewe. Yaani hizo ndo nanyiliza kukupa ishara ya kujua huko kwenye vita kali.
Okay.
Unatakiwa utulize kabisa akili. Wale watu wameshajua wewe umewajua. Na wale watu, si ndio?
Mm. Mm.
Wao hawataki wapoteze chochote kwako. Sasa kwa namna yoyote watakufuatilia sana.
Mm. Sawa.
Na mbaya zaidi hadi mtoto wako yu. Basi mzee anamaliza kuniambia hivyo, akaniambia bana, nakupa kadawa aka tena.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Utafika pale utachoma choma, umeona?
Mhm.
Utanyunyiza kwenye engo za nyumba yako. Basi nimeenda nikakutana tena na yule mwenye nyumba wa zamani.
Eh.
Ananiambia bana, vipi? Nimekutafuta sana bana. Nilikuwa na mtoto wako, alikuwa anakutafuta.
Mm.
Kamuuliza mtoto wangu, nikamwambia mtoto wangu yuko Ngudu.
Mhm.
Hapana, alikuwepo hapa, sijui kama amepotelea wapi.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Paka watu wakawa wananipa ushahidi mtoto alikuwepo. Nikampigia simu mama yake. Mama yake akaniambia mtoto yuko Ngudu.
Mm.
Hapo ndo nikaanza kuwaza sasa. Kwanza hata namna alivyonijibu. Sema mbona hili jambo sasa limekuwa kubwa.
Ndio.
Umeona? Ikabidi nianze tu kuwa nalala kwa mzee.
Eh.
Umeona?
Kwa hiyo kimbia nyumbani.
Nikawa nalala kwa mzee. Sasa kuna siku nikuchekeshe.
Mm.
Mzee bana tumekaa na nitibu. Mzee na yeye siku hiyo bana, kumbe bana wale wanaotoka kule ni wakubwa na wao.
Mm.
Wameenda kuongeza nguvu.
Ah. Mhm.
Siku hiyo tumekaa na mzee kwenye jamvi sasa. Ananielezea huko, ananiandalia dawa.
Ndio.
Tulipigwa makofi jamani.
Kwa mganga. Yeah.
Kwanza mzee alikula kofi. Mimi na mimi sijatulia nina kofi, lakini hatuoni tunapigwa na nani.
Mm.
Sasa tulipigwa makofi. Ikabidi nitoke nikimbie.
Mhm.
Nikatoka nikakimbia. Kesho yake namtafuta mzee, mzee akaniambia, usiwe unakuja kwangu kabisa.
Eh.
Utaniletea matatizo. Akaniambia, yani wewe nilikwambia una vita kali. Sasa umeona kwa picha tu hiyo iliyojitokeza.
Mm.
Nikasema sasa hili jambo hili nafanyaje?
Mm.
Nikawa nimemuelezea bana kijana mwenye nyumba. Mwenye nyumba akanishauri shauri.
Mm.
Bana, kama utaweza kuna waganga sehemu takupeleka, wataweza kukusaidia.
Mm. Ndio.
Sawa.
Mm.
Kaenda. Fika mganga wa kwanza, kwanza tumefika tu yule mganga katuelezea mambo kabla sisi hatujamwambia.
Mhm.
Lakini nikawa najiuliza mbona mganga kama na yeye pia ni ndugu wa wale.
Ndio.
Unaona? Mganga kwa sababu kuna kauli aliniambia, sema wewe una kielele. Na kielele huwa kinawaponza watu wengi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hapo ni kielele ndo kinataka kikufanye ufe. Na usipokaa vizuri unakufa wewe.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sema sasa mganga unanisaidiaje? Mganga akaniambia mi bana, labda nikuelekeze kwa mganga mwingine, mimi tatizo lako naona kama ni gumu kulitatua.
Okay.
Akasema huyu mganga gani?
Wengine hata matapeli wanapambanaga.
Mhm.
Nasema hii sasa hii ni kiboko.
Mm.
Basi mambo yakawa yanaendelea. Sasa kuna siku nimekaa ndani, nimelala mchana.
Mchana kweupe.
Ehe, kwa sababu sisi kazi zetu swaga ni kupakua magunia kwenye malori au kuyapakia kwenye malori, kuweka godown au kutoa.
Mm. Mm.
Siku hiyo sasa hatuna kazi. Nikasema acha ndio niende nikala.
Yeah.
Sasa nimelala mchana ule, nimemaliza kusonga kaugali kangu. Nimelala, nikahisi mbona kama kuna mtu humu ndani.
Mm.
Kumbe kweli kuna mtoto ameingia ndani. Umeona?
Mtoto.
Mtoto mdogo lakini sura siifahamu kabisa.
Mm.
Sasa na ilikuwa ni chumbani kwangu. Umeona?
Mm.
Ya mtoto nikaona kama ndo anatoka sasa chumbani. Maana mimi nashtuka niliona kapazia ndo kana.
Mm.
Kahisi kuna kitu. Ngoja niangalie ni nini.
Sawa.
Muda naenda kuangalia. Nafika tena pazia la sebuleni nikalikuta na lenyewe limeonyesha ile hali ya mtu katoka.
Mtu ametoka.
Mtu ametoka.
Yeah.
Kasema sasa hii leo nikatoka nje ili nijue ni nani alikuwa ameingia, kwa sababu kuna muda mwenye nyumba tumezoeana, anaweza akawa labda yeye ndo alikuja tupige story.
Ndio. Mm.
Kasema labda atakuwa ni mtu unayemfahamu. Natoka nje sikukuta kitu, nilikuta tu kuna nyau ananitazama.
Mhm.
Unaona? Analia, tukaangaliana, nikamjaribu kama nataka nimpige, linaniangalia tu.
Ndio.
Na baba mwenye nyumba aliniambia bana, usipige nyau hapa mtaani, utapata tabu.
Mm.
Basi mimi nikaona hapa hii ngoja nitulie, lakini nikamhadisia, mbona kama nilikuwa na mtu ndani.
Unahisi?
Yani ni hisia ambazo ziko kama kwenye ukweli, kwa sababu unahisi ila unaona mbona pale kabisa pako hivi, umeona?
Mm.
Kasema sasa hii leo basi ngoja. Sasa siku hiyo bana, hapa mtaani kukawa kuna kale ka mambo ka ulinzi shirikishi.
Yeah.
Ehe, tumeshuka.
Sawa.
Ehe, tuna matochi yetu usiku. Siku hiyo sasa ndo nilikutana tena na mpya. Tumekaa kwenye uwanja ule, tunaangalia wapitaji wale.
Mm.
Mimi nikawa nimebanwa mkojo. Naenda kukojoa nikakutana na nyau.
Mhm.
Ile nyau si nimemulika uso kwa uso na tochi. Alafu yale matochi yale ya kuchaji yale, mwanga ni mkali.
Yeah.
Sasa ile namulika hivi, akakunja kwanza ile sura yake.
Mm. Mhm.
E bana, unajua ile tochi pale pale ilizimika.
Eh?
Tochi ilizimika.
Yenyewe tu.
Sasa ilivyozimika tochi nikaipiga piga, nikasema hapa kwanza ngoja nikimbie. Mbio nafika nawaambia jamaa, tochi jamani haiwaki. Shida nini? Nimemulika nyau.
Mhm.
Wenyeji wakaanza kuniambia, kaka, nyau huko hawapigwagi wala hawasumbuliwi. Unaona?
Kwa hiyo unawaangalia kama walivyo.
Wewe utakuwa umemkera huyo nyau.
Mm.
Kweli yule jamaa aliyekuwa ananiambia vile alichukua ile tochi akaichomekea tu kachaji, yeye akilivyowasha ikawaka.
Mm. Sawa.
Kasema sasa kumbe mambo ndio yamekuwa ni magumu hivi. Tutaweza kweli?
Mm.
Lakini mzee ipo siku akaniambia, umeona pale pale mashineni, wewe ni mke wako bado hajaridhika kukuacha.
Mm. Sawa. Mhm.
Umeona?
Ndio.
Alafu kibaya zaidi ni umejua siri zao, tena umemjua hadi mama mkwe wako.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Akaniambia hilo ni tatizo kubwa mno. Umeona?
Eh.
Kasema sasa hapa sijui nafanyaje.
Aha.
Basi mimi nikasema sasa hapa ngoja tu nisafiri nikajipeleke nikajitoe mwanga.
Ndio. Sawa.
Nimemisi familia, nikaenda paka Ngudu pale. Fika tu nikapokewa, nikakuta na chakula kizuri wameandaa. Sasa tulijua tu leo tutapata mgeni.
Mm.
Sasa mambo yaliyoanzia pale. Yaani kazi ilinianzia kule.
Eh.
Nimelima mimi macharuba na kuyavuna.
Eh.
Sasa nikawa nabebwa usiku, napikishwa kazi we. Mchana natoka nimechoka. Kwanza sasa waliniharibia kwanza mfumo wa kiuchumi.
Ndio. Uchumi wako.
Kwa sababu nilienda na kahela kidogo.
Kwa maana nikiona nini naweza nikachepuka tu nikapanda gari nikakimbia.
Mhm.
Sasa nilipofika kale kahela kakapotea na sikuelewa katumiaje.
Ila imeishaje yani?
Ehe. Sasa hatari ikawa ni hiyo, unaamka umechoka, umepiga makazi ya kutosha.
Ah.
Sasa wao walifika hatua wakaanza tu kunifuata sasa ile, yani ile kimaumbile.
Kimaumbile.
Yani ile, yani tunasema kama usi ni ukuta, unakuja ukuta kama hivi hivi ulivyo.
Eh. Ah.
Sio unahisi vile. Sasa ndo wakawa wanakuja vile.
Ah, aha.
Unaona?
Ndio.
Wananichukua, naona kabisa hadi ninachokifanya. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naona kama ni ndoto na ila unajikuta umechoka.
Mhm. Mhm.
Sasa unawatorokaje? Kipato chako chote ulichokuja nacho wamekiiba.
Mm.
Sijui wamekiiba, sijui wamekipoteza, wanajua.
Mhm.
Sasa nimepikishwa pale makazi, pikishwa makazi, nimepigishwa makazi sana.
Sawa.
Unaona, mpaka sasa mwanamke ndo akaja akaniambia, kwa nini tu sasa kama tunapendana hivi tusiendelee kuishi tu huku hivi?
Yupi ana mwanamke gani?
Mke wangu sasa yule yule, umeona?
Yule yule. Mm.
Wewe tukiishi huku na wewe tukakuingiza kwenye chama chetu tena itakuwa vizuri sana.
Ah. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwanza mimi tu lazima nitakuwa mkubwa, ila hata wewe ulivyo ukiingia utakuwa mkubwa, kwa sababu kuna vitu unavyosema uvijui.
Mm. Mhm.
Nikamwambia chama gani tena? Si chama chetu.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Yeye anamaanisha hapo chama cha wachawi.
Okay.
Akasema sasa hii leo nimeingia. Akaanza kuniganda.
Mhm.
Kaniganda we. Kesho yake nakumbuka asubuhi ilipita lori ya mizigo lile.
Mm. Mm.
Ndio nikaomba lifti. Bahati nzuri si nikapakiwa.
Mm.
Nikapakiwa nikaletwa mpaka nyumbani. Sasa huyu mtu alivyogundua mimi sipo, si ndio?
Mm.
Alikasirika sana. Siku hiyo nikakuta sasa nafika tu nyumbani pale kwa baba mwenye nyumba.
Mm.
Mji wake kwa nyuma kuna guest.
Ndio.
Sasa nikamkuta baba mwenye nyumba na yule mwenye guest. Yule mwenye guest alikuwa kamleta mtaalamu wake amtengenezee ule mji.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nilipofika nikamganda. Yule bwana akaniambia, mdogo wangu unazungukwa na mambo mengi wewe. Sasa ngoja nikukinge.
Mm.
Usiku ule ule jamaa liliniseti sana. Ila likaniuliza na lenyewe tena una kifua?
Una kifua? Mm.
Nikamwambia ndio ninacho. Likanitengenezea kitu hapo, likaniambia kula kiapo hapo.
Mm.
Kula kiapo. Yoyote atakayekugusa aende.
Mhm.
Matokeo yake ni ndani ya siku mbili kweli. Wewe wife kaja kachapwa, pigiwa simu kafariki.
Yeah. Yeah?
Napigiwa simu kafariki.
Amefariki? Mm.
Nini tena bana? Alikuwa tu anaumwa, alipata nini ile mnaita ile kuparalyze.
Yeah.
Kasema ise. Sawa, lakini sasa na yule mzee akaniambia usiende kwenye msiba wake.
Usihudhurie.
Ukihudhuria tu unakata hii nguvu. Na ukikata wale wenzio watakuchapa sana.
Yeah. Sawa.
Sababu wameshajua huyu mwenzao kafaje na wana kisasi.
Sawa.
Kasema sasa mbona tena nimeingia kwenye mambo ya visasi. Sasa baada ya kufa
Mm.
nikawa nimepewa taarifa, nikaenda mpaka msibani.
Mm.
Lakini mimi sasa huo muda nilikuwa hata sijafahamu chanzo cha kifo chake ni nini.
Ah.
Mzee wangu ndo alikuja akaniambia sasa, yule mganga.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Kwa sababu yule mganga siku mimi ananitibu alinilisha kiapo
Mm.
cha hiyo kinga aliyokuwa ananitengenezea. Kwa hiyo kumbe alivyokuwa anakuja kunifanyia yeye mambo yake ndio ikawa ni sababu ya yeye kuenda na maji.
Ah, sawa.
Sasa tumetoka msibani, lakini mama mkwe nikawa naona hajanichangamkia sana na familia kwa ujumla.
Mama mkwe
Mama sasa wa mwanamke wa marehemu
huyo binti.
alipoteza kabisa uchangamfu.
Okay.
Basi nikawaza tu labda kwa sababu tumeachana itakuwa sababu labda ni hiyo.
Mimi nikawa nimerudi zangu mjini kuendelea na shughuli zangu. Basi nimekaa. Kuna siku sasa, kuna hali moja ilikuja ikanitokea usiku. Nilikuwa nimelala.
Usiku?
Ndio nimelala usiku. Akaja mtu kwa nje. Akawa ananiita fulani fulani. Yaani kama fahamu yangu ikawa imepotea.
Yeah.
Kwa sababu nilijikuta nanyanyuka tangu ule muda, yani muda naitwa nilisikia kabisa katika akili ya kawaida.
Sawa.
Ila tangu muda ule fahamu ilipotea. Kwa hiyo nikanyanyuka nikatoka nje mpaka pale nikawakuta uwanjani pale. Fika uwanjani wakafanya namna zao wakanichukua.
Sawa.
Nikapelekwa sehemu ambayo sijawahi kabisa kuiona wala kutegemea.
Walikuchukuaje?
Yaani pale bana sikufahamu nilichukuliwaje. Yaani nilikuja kupata ufahamu mzuri ni baada ya kuwa niko lile eneo ambalo wao ndo wamenileta, na sikujua tumefikaje wala kwa usafiri gani.
Okay.
Sasa nilivyofikishwa yale maeneo pale, wamefika wameniweka, wamekaa wao kikao pembeni, ndio fahamu yangu ikarudi. Sasa fahamu baada ya kurudi, nasikia wanazungumzia sasa kuhusu mimi. Bana, yule mtu ambaye ndo ni sababu ya kifo cha mwenzetu ndo huyo hapa tumemleta.
Sawa.
Sasa tunampa adhabu gani? Kila mmoja pale anatoa mawazo yake. Kuna wengine wanatoa mawazo bana, lakini huyu nyama yake inaonekana ni safi, kwa sababu binadamu kule ndo nyama nzuri.
Ndio.
Nyama safi. Kuna wengine labda tumtoe viungo, kwa sababu mwili wa binadamu unakuaga yani kwa wachawi kule kidogo unakuaga yani una matumizi mengi sana.
Ndio.
Ni chakula, lakini viungo vyake pia ni dawa.
Okay.
Umeona? Sasa wakawa wanatoa mawazo yao au wanitumikishe,
Yaani ubaki kule.
ndio. Lakini ninavyobaki kule nakuwa ni kama, maana kuna wale watumwa ambao wanakuwaga wana nafasi nzuri, lakini kuna wale watumwa ambao waga wanakuwaga akili hawana, yani ni kama wafungwa.
Sawa.
Wale kitaalamu wanawaita mwitunge.
Okay.
Sasa kuna namna nyingi, inategemea tu bahati yako itakuangukia wapi.
Sawa.
Sasa muda una discuss, mimi akili imenirudia. Najiuliza sasa ina maana hapa mimi tayari nipo kwenye hukumu hapo, kwenye baraza la hukumu. Nafanyaje? Kuangalia njia, huwezi ukaona njia yoyote wala hujui uko wapi. Basi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, si ndio? Akatokea yule mzee wangu, ila naye alitokea katika namna yani ambayo siielewi, kwa sababu mazingira ambayo mimi walikuwa wameniweka ni giza, namna ambacho nakiona kabisa.
Sawa. Okay.
Sasa mzee wangu akawa ametokea kwenye lile giza. Nikamuuliza, vipi mzee, na wewe wamekuleta huku? Mzee akaniambia hapana, nimekuja mwenyewe. Unaona? Mimi haya mambo bana waga nayafahamugu kabisa. Sasa nilijua tu wewe lazima hawa watu hawatakuacha.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeenda na mimi kujipanga panga, nikarudi kuchukua nanilii zana zangu nikakufuata.
Kwa walipata taarifa.
Alipata taarifa na tangu mwanzo alikuwa anajua lazima yatanikuta hayo, kwa sababu yeye si mtaalamu. Basi mzee akawa amenitoa, katoka kwenye ile jumba, sijui ni jumba, sijui ni shimo, sijui ni nini, maana hata sikuwa naelewa. Na yeye akanitoa katika namna hiyo hiyo ya sielewi.
Sawa.
Maana tu kuna namna alinifumba, tukajikuta yani kama tumeshikana, tukatokea sehemu nyingine baada ya kufumbua macho.
Okay.
Sasa ndo mzee akaniambia, sasa hapa ndo umealika vita, maana wale watu wasipokukuta lazima wakutafute, na umeshajua mazingira yao na umeshajua wakoje. Sasa lazima waendelee kutunza zili zao, na ili watunze zili zao, ina maana wewe lazima wakukamate, wakuue au uwe kwenye himaya zao.
Ndio.
Mzee akaniambia hiyo vita ni kubwa mno kijana. Sasa hapo hamna namna, inabidi ufanye namna kama utaweza, ama hata mkoa kwanza ujitengeneze, alafu uhame ukatafute maisha sehemu nyingine.
Ndio. Mhm.
Basi mimi nikamsikiliza mzee, mzee akanitibu. Lakini baada ya kunitibu mzee baadaye tu akaniambia unaweza tu ukaendelea kuwa hapa hapa, hamna ambaye atakufuata.
Ndio.
Sasa hivi sasa ndio kinga niliyokuwekea haiwezi ikakuzuru. Naambia lakini mzee uliniambia hata mwanzo umeniwekea kinga nzuri, lakini walikuja wakanichukua. Akaniambia hapana, kinga ilikuwa nzuri, ndio maana unaona wa mwanzo alifanyaje, alikufa, lakini sio nzuri kama hii.
Mhm.
Basi tangu kile kipindi mzee amenirekebisha mimi, mambo yangu yakawa yametulia, mavita vita na hayo mambo ya ovyo ovyo nikawa siyaoni kabisa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikawa naendelea kutafuta maisha yangu tu kama kawaida, napata kipato changu. Sasa sisi makazi yetu sana mashineni, mamipunga ya mahindi, watu wanaokuwa wanaleta kutoka vijijini ndio sisi tunapokea pale, tunashusha kwenye magari.
Eh. Sawa.
Kuna kipindi sasa nikaja ndo nikampata huyo ambaye alikuwa ni mke wangu wa pili,
Eh.
lakini yeye tulikutana naye kwenye mazingira hayo hayo ya mashineni, maana alikuwa analeta mzigo, inakuja semi nzima inashuka, kama ni kuuza anafanya biashara na Waganda wale, ni pale pale.
Sawa. Alikuwa mfanya biashara?
Yeye alikuwa ni mfanya biashara, lakini yeye ni mtu wa, yani alikuwa mara nyingi anakaa sana vijijini.
Okay.
Anakuwa anavizia bado mashamba yani hawajaanza hata kuvuna, yeye anakuwa kaishawekeza kabisa.
Mm, sawa.
Kwa hiyo sasa kwa kile kipindi mimi nilikuwa namfanyia kazi sana, namtafutia udalali yule, wateja, kwa sababu sisi na sisi kwa mjini kidogo tulikuwa wenyeji
Mm. Mhm.
kwa wanunuzi wa mahindi.
Sawa.
Kwa hiyo ukaribu ukawa umezidizidi, tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano
Na huyo mama.
na huyo mama.
Mm.
Kwa hiyo akawa ni mwanamke wangu, tukaanza kuishi naye.
Mhm.
Na pia kwa kulingana na hali yangu mimi mwenyewe nilivyoona kidogo huyo mama alivyo, nikaona hapa ndo pazuri.
Eh. Nini kilikuvutia kwake na ikawa rahisi kwako kukubaliana naye?
Cha kwanza kwanza uchumi wake.
Okay.
Uchumi wake, lakini cha pili alikuwa ni mkarimu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tukawa tupo kwenye mahusiano, na tangu tuko wote mambo yake ya kifedha yalizidi kuwa mazuri sana.
Mhm.
Yaani mambo yalikuwa ni mazuri sana. Mwanzo alikuwa analeta sehemu moja, nafika kuna muda zinaweza zikaja 4 hata 5. Kwa hiyo sasa huyu mama niliyempata tulianza kabisa kwa uchumba. Akawa akija pale mashineni safi, lakini ukarimu ndo ulikuwa ni mwingi sana.
Sawa.
Yaani kiasi ambacho hata watu wangu wa karibu walikuwa wameanza kuona kabisa huyu mtu ni mtu safi kwa huyu mtu.
Mhm.
Basi kwenye uchumba mpaka ikafika hatua tukaoana.
Sawa.
Sasa unajua mimi mwanzo nilikuwa navutiwa sana kumuona na ni mwanamke anafanya mabiashara makubwa ambayo hata kuna wanaume hawayafanyi.
Eh. Mm.
Lakini ukikaa na mtu karibu ndio unaweza ukawa unajua vitu vyake vingi.
Sawa.
Sasa baada ya pale, kwa sababu naye ana marafiki zake ambao unaona wafanya biashara, kuna muda tunakutana, tunakaa kwenye vikao vyetu kama ni baa au tunamtembelea mmoja kati yetu.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kuna siku kuna rafiki yake mmoja ambaye walihitilafiana.
Mm.
Yule rafiki yake kulingana na hasira zake akajaga akanihadisia kidogo nanili, yani mwanzo wa maisha anayoyafahamu kwa huyu ndugu yake.
Eh.
Lakini si kwa ubaya, ni mfahamu tu.
Mm.
Kwa sababu mimi nilishangaa alitoa wapi hizi mali mpaka kufika hapa.
Mm.
Kwa yule ndo akawa ananielezea. Lakini sasa kuna sehemu akanishangaza, akaniambia ni hata wewe hapa kuwa naye alikuwa kaishaelekezwa kabisa na mganga.
Eh.
Yaani mganga alikuwa kaishaga muelekeza kabisa.
Kuna mtu ambaye ndo utakuja ukae naye, ambaye ukiweza kuwa naye nyota itakuwa ni kubwa na mzunguko wako utakuwa ni maradufu.